Basi mtazamaji wa Mateno Lives TV, karibu sana. Ukitulia tu. Basi mtazamaji wa Mateno Lives TV, karibu katika kipindi kifupi kabisa juu ya maisha ya kijana. Ni mwendelezo wa program za Nyumba Aminifu kupitia channel hii Mateno Lives Tanzania. Na kipindi sasa tutaongea na ndugu zangu hapa, niko na anti, mtajitambulisha wenyewe. Nianze na mkubwa mdogo yeyote, si ndio? Basi yeyote, karibu jitambulishe, halafu tutaendelea.
Asante, kwa majina naitwa Anna Robert, natoka Kawe, ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam. Asante, nashukuru kwa ukaribisho huu.
Karibu sana anti.
Kwa majina naitwa Monica, natoka Ubungo Riverside.
Asante sana. Basi tutakuwa na Anna pamoja na Monica katika kipindi hiki, na tunajaribu kuangalia leo hasa masuala ya vijana. Changamoto ziko nyingi sana. Tuko na kina dada, lakini kipindi kingine tutakuwa pia na kina kaka, au tutakuwa na kina kaka na kina dada, kwa sababu vijana ni kina dada na kina kaka. Na tutaangalia zaidi changamoto kwamba vijana wanapitia changamoto nyingi sana, ziwe za kimahusiano, ziwe za kiuchumi, ziwe za kielimu, za kijamii, au labda kiutawala. Na wenyewe wanataka wenyewe wapambane, waweze kusimama wenyewe kwa miguu yao. Unakuta wengi, unakuta labda yuko kwa wazazi, yuko kwa mlezi na vitu kama hivyo. Sasa anapotaka kupambana kusimama wenyewe, lazima atakutana na changamoto mbalimbali. Sasa tutaanza kabisa kuongelea juu ya maisha kwa ujumla ya vijana. Vijana wanajaribu kupiga hatua. Unapotoka utoto kwenda ujana na ujana kwenda utu uzima, basi hapo kipindi kile cha mpito huwa kina mambo mengi. Mtu ameshajitegemea, labda katoka kwa wazazi au kwa mlezi, sasa anajitegemea, anaishi mwenyewe. Changamoto gani anaweza kukutana nazo? Labda nianze na dada Anna.
Kiukweli changamoto ni nyingi. Kijana kama kijana, mimi hapa nikiwa kama kijana, ninapotoka nyumbani kwa wazazi kwenda kujitegemea, kuna changamoto ambazo naweza nikakutana nazo nikiwa kama kijana. Mojawapo, kwanza kabisa tunatoka mazingira magumu, alafu namna ya kujikwamua. Pili, ule mtaji. Mtaji labda unategemea kuanzisha labda biashara, mtaji unakuwa tatizo, alafu mazingira menyewe kulingana labda na jinsia. Labda kwa mfano mimi mtoto wa kike nakutana na changamoto nyingi, ikiwemo labda mtu anataka kukunyenyua kutoka sifuri kwenda hatua moja. Tunakutana na changamoto nyingi kwa kweli.
Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki kwa mtoto wa kike.
Mazingira pia sio rafiki kwa mtoto wa kike. Kwanza unakuwa umezoea kutoka ulikuwa nyumbani, unaishi na wazazi, unaamua kujikwamua. Kwa hiyo yale mazingira yale hasa tunavyokutana na watu tofauti na tuliokuwa tumewazoea. Mwingine anakuwa na tabia zake na mwingine anakuwa tabia hizi. Kwa hiyo huwezi jua yupi mkweli kwako na yupi muongo.
Kabisa. Una cha kusema upande huu au kingine kwa upande wako, dada Monica?
Kingine mimi ninachofikiria Ni yale makundi.
Ndio.
Tumezoea kwamba tunatoka kwa wazazi, tunaenda kukaa na marafiki zetu, tunaongea. Lakini ukitoka sasa kwa wazazi, unajikuta uko mwenyewe. Unafanya kazi we mwenyewe.
Mhm. Okay. Kwa hiyo hili sasa, kwa mfano hapa tumeongelea changamoto ya kijana kutoka kwa walezi au wazazi wake anapokuja huku mtaani, whether ameenda shule, kaenda chuo au amekuja mtaani kutaka kujitegemea, asimame mwenyewe, kwamba yale mazingira tu, kwa sababu kwanza ulikuwa umezoea unalelewa, kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna nani anayekulea, lakini sasa unakuja huku uko mwenyewe. Kwa mfano sasa, labda tuanzie na maisha ya shule au chuo, kwamba umetoka kwa wazazi, wewe umefaulu, umekwenda chuo, umefaulu, unaenda labda ni sekondari. Huko walau kwa sekondari ni kitu kingine, kwa sababu unajua ni shule yenyewe, kuna walezi wako wengine. Umeenda chuo, chuo kwa asilimia kubwa kijana inabidi ujipange, si ndio?
Kabisa.
Uweze kusimama mwenyewe kwamba mimi nimekuja huku, kwanza kuna mambo mengi nitakuwa najiongoza, japo nitakuwa na marafiki zangu wengine, lakini wao pia na wenyewe tumekutana shuleni, unaelewa. Kwa hiyo kijana hawezi kumlea kijana mwenzake, kwa hiyo inabidi tuleane au tusaidiane katika kujilea au tujilee wenyewe. Changamoto gani unaweza ukaikuta pale unapojaribu kujilea mwenyewe ukiwa chuo?
Cha kwanza ni kipato.
Mm.
Yaani huwezi ukasema kwamba utaanzisha maisha ya kwako mwenyewe hauna pesa. Japokuwa kuna pesa zingine utapata kutoka kwa wazazi, lakini utapata pesa chache kidogo, hazitotosha mahitaji yote.
Mm. Aha, sawa sawa.
Ni hicho.
Unaweza kusaidia kwa upande wa chuo kwamba ameenda chuo ndio umefika chuoni pale. Sawa, kuna marafiki, kuna nani, au pengine unakuta huna hata rafiki. Wewe ndio umefika ndio wewe.
Ndiyo.
Sasa unaanza kujiuliza wewe unatoka wapi? Unatoka wapi? Labda mmepangwa chumba kimoja na vitu kama hivyo. Changamoto gani zingine? Huyu amesema kipato.
Changamoto zingine zinakuwa ni nyingi kwa kweli. Labda naweza nikafafanua tu chache. Kwa maisha ya chuo, mazingira unayoishi, kupoteza muda kutoka unapoishi, kuwahi vipindi, kulingana na changamoto zingine zilizoko ndani ya changamoto. Yaani kwa mfano changamoto labda ya kupoteza muda, unapoteza pia nguvu, unapoteza pia muda wa kusoma. Yaani muda mwingi unaupoteza kwa ajili ya kufuata labda kuondoka hatua moja, kuenda kufuata kipindi labda chuo, labda hatua inakuwa ni mbali, kwa hiyo unaweza ukawa unataka kuwahi kulingana labda na kwamba usafiri unakuwa shida, kwa hiyo shida ni hivyo yaani.
Mm. I see. Hayo ni kwa maisha ya chuo.
Ya chuo.
Umesikia changamoto hizo, mtazamaji wa Matano Lives TV. Nawe kijana basi ambaye unafuatilia kipindi hiki, unaweza kuwa na unajiuliza hivi changamoto gani zingine zinaweza kukumbana nazo mwanachuo, hasa ameshatoka kwa wazazi wake, yuko kule chuoni, lakini pia maisha kwa ujumla, kwa sababu ana mahitaji mbalimbali. Mtoto kama mtoto wa kike, watoto wa kike wana mahitaji tofauti na watoto wa kiume. Sasa pale dada Monica amesema kimojawapo ni nguvu ya uchumi, kwa sababu nguvu ya uchumi ni ya muhimu sana katika masomo. Umetoka nyumbani, wazazi ndio wazazi wetu hawa, unakuta hawana uwezo mkubwa. Kwa hiyo umepewa pesa kidogo ambayo kweli ki budget inabidi uweke budget kwamba hii nitatumia hiki nitatumia, lakini unakuta mahitaji ni mengi sana, yale ya kielimu kwa ajili ya upande wa masomo, labda kutoa notes, kutoa photocopy, kununua vitabu vya kiada, unaweza ukavipata vingine kwenye mtandao, lakini yale mahitaji mengine tu yale ya kila siku, hapo dada Monica ametuambia ni shida. Na sasa achilia mbali sasa ile kwenda na kurudi, unaishi labda ni hostel, utahitaji kupata fedha kwa ajili ya chakula, utahitaji kupata fedha kwa ajili ya mavazi, na unataka walau kubadilika kidogo kidogo, usuke nywele, maana kuna competition za hivyo. Sasa unafikiri wale wenzako wanaweza kuwa changamoto kwako endapo wewe utakuwa unakwama, labda kwa mfano kiuchumi? Sasa wenzako labda wana hali nzuri au nini, wanawezaje kuwa changamoto kwako?
Changamoto pale ni kwamba Wote tunatoka mazingira tofauti.
Mm.
Siwezi nikasema kwamba mimi nikaishi mazingira ya mtu fulani ambaye kipato chake kipo juu. Yeye kipato chake anaweza akamudu mahitaji yake. La mimi kipato changu siwezi kumudu mahitaji mengine. Pale inakuja sasa makundi. Unajikuta umedumbukia kwenye makundi mengine ili tu ulingane na yule mwenye kipato cha juu.
Kwa hiyo unaingia kwenye mashindano. Unataka kuongeza hapo?
Nafikiri ni nguvu ya ushawishi. Kijana kama kijana, kwanza umetoka nyumbani, umetoka kwenye familia, ulikuwa unaishi na baba na mama au wazazi wengine, kwa hiyo unakutana na vijana wenzio mkiwa shule. Kila mtu anatoka kwenye mazingira yake. Kwa hiyo unakuwa hujui yule anakipata vipi, anatoka familia gani. Kwa kijana unakuwa unapata nguvu ile ushawishi, unashawishika, unakuwa unaingiwa na tamaa. Vijana wengi wanaingiwa na tamaa chuoni. Anatamani kufikia maisha ya mwenzie, anatamani kufikia level ya mwingine. Hivyo tu.
Mhm. Sasa hapo ina maana kwamba yale mashindano yanakuwa kama ni mashindano ya kipato, mashindano ya matumizi, ambapo wewe uwezo huna, uwezo wako ni mdogo, ulichonacho ni kidogo. Sasa unamuona mwenzako na pengine unataka ushindane naye. Sasa hapo ni rahisi kuingia kwenye makundi, kuingia kwenye vishawishi. Na hivi vishawishi sasa, kama mtu anataka wanasema mshika mbili, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hapa pana vishawishi, hapa pana pesa mimi naitaka na nataka nisonge mbele kimasomo. Hapo unaweza kijana anaweza akapambanaje ili aweze kufikia lengo alilokuwa analihitaji, lakini pia akubali na ile hali.
Umesema hapa kuna vishawishi, hapa kuna pesa.
Mm. Mm.
Na nataka kupenya nifikie malengo yangu. Yaani kikubwa hapo ni kutokujali. Yaani unatakiwa usiangalie huku, usiangalie huku. Unatakiwa upambane kama kijana. Unatakiwa kwanza ujitambue. Ukiwa kama kijana, ukiwa kama binti, unatakiwa ujitambue mimi ni nani na ninachokitaka ni kipi na ninataka nifike wapi. Ndipo utafikia malengo.
Okay. Kwa hiyo inabidi wewe kwanza unahitaji uwe mvumilivu. Kwenye maandiko matakatifu watu wanasoma, kwa mfano waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 12 inaongelea juu ya watu kuridhika. Dada hapa, dada Anna anatuambia inabidi kwanza usipepese macho. Wewe ukaze uso kama gumegume, maandiko yanatuambia, kwa sababu anasema kwamba kipato uridhike na kile ulichonacho, kwa sababu ukianza kuangalia cha mwenzako ni rahisi sana ukajikuta unatumbukia katika vishawishi ambavyo vinaweza kukutoa kwenye focus, kukutoa kwenye ile dira yako. Wewe unataka ufanye vizuri katika masomo kwa sababu ndiko uliko kwenda, wewe uko chuoni pale, lakini unataka kushindana na wenzako, labda mavazi, unataka kushindana na wenzako matumizi ya pesa, simu kali, pamba kali na vitu kama hivyo. Sasa unajikuta kwamba ukianza tu hivyo, Mtume Paulo ile waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 10 amesema chanzo kimojawapo cha maovu ya kila namna ni kupenda mno pesa. Anasema watu wanapenda pesa mpaka wanaanza kutangatanga mbali na imani. Hata mtu anaweza akasahau sasa hata lile lengo aliloendea kama ni chuoni, akaanza kutafuta pesa, ndio huko kuingia kwenye vishawishi. Kwa hiyo shule huendi, unaambiwa unapewa appointment ukachukue pesa, upate na kawaini kamoja hapo, unaona pesa ni bora, unaacha hapo, kumbe kuna test, kuna assignment.
Unaona pesa ni bora. Kabisa.
Dada Monica, umeshawahi kukutana na mazingira kama hayo binafsi?
Binafsi mimi sijawahi kutana nayo.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini najaribu niyaepuke ili nisikutane nayo. Nahisi kama yatanipotezea muda, yatanifanya nirudi nyuma kwenye masomo yangu.
Unaweza ukawa na mfano labda wa dada yeyote unamfahamu, sio kwa jina, sawa, usitutajie jina, labda umeona kwa kweli aliingia huko kiasi kwamba sasa hivi pengine hata masomo hafanyi vizuri kwa sababu alitaka kushindana na akajikuta amepepesushwa sasa na vishawishi hivi.
Ya, namfahamu, alikuwepo.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani alikuwa na tamaa sana ya pesa. Alikuwa na tamaa aonekane kwamba yeye ni msichana, anavaa vizuri, anasuka vizuri. Ndo hivo, akaishia huko kwenye pesa, mwisho wa siku, Darasani akafanya vibaya, pia hakuweza kuendelea na masomo.
Una ushauri gani kwa wasichana wengine ambao wanakumbana na changamoto hizo, lakini sio kwamba hawawezi kuendelea kimasomo, isipokuwa wanataka waingie kwenye ushindani na wenzao wenye pesa, kiasi kwamba wanajikuta wameanza kuingia kwenye vishawishi labda vya kutafuta wanaume wenye pesa, au kuanza, kuna wengine wanaamua hata kuingia kwenye biashara haramu za kuanza kutafuta pesa kwa njia labda ya kujiuza na vitu kama hivyo. Una ushauri gani?
Mimi nawashauri ikiwa kama kijana wa kike, wa kiume, kwanza anatakiwa ajiheshimu, pili ajithamini. Naamini yeye ni mshindi na atashinda.
Amina.
Mungu pekee tu ndiye anayeweza.
Mm.
Akimkabidhi Mungu maisha yake, naamini kama ameweza kufika chuo, ameweza kuvumilia kwa huo muda, ameweza kutoka nyumbani, amekuwa na wasaidizi baadhi wanamsaidia hata kama kidogo hakitoshi. Naamini kinaweza kisiwe cha kukidhi kwa 100%, lakini jaribu kuendana na hicho hicho ulicho nacho. Mwisho wa siku utafika
Kubaliana na hali.
Mm.
mbali.
Mm.
Kama Monica alivyosema, kukubaliana tu na hali.
Ndio. Na hali. Umesikia dada Anna anasema kwanza sio hakuna jipya. Wewe kama umeweza kufika mpaka chuo, ina maana ulipita huko sekondari, kama ni changamoto zilikuwepo tu. Sasa kwa nini uje ukachanganyikiwe chuoni? Hamna jipya. Yaani changamoto hizo hizo ulikutana nazo kule. Kwa hiyo anasema hapa ni kumtegemea Mungu na ujue kwamba bila Mungu haiwezekani. Kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 7, ile aya ya 5, Yesu Kristo mwenyewe anapotusisitiza kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Amesema kwenye aya ya 5 kwamba bila mimi hamuwezi lolote. Sasa dada Anna ametukumbusha hapa, anasema bwana, ukae unamtegemea Mungu, hakikisha Mungu anakusaidia pale, kwa sababu bila Mungu, bila huyu Yesu huwezi chochote. Dada Monica, hebu tuachane na hili sasa la changamoto labda kupata mahitaji shule na nini. Kuna mazingira ambayo huwa yanafanywa yawe magumu kwa mwanachuo. Kwa mfano, yaani unakuta pale kuna walimu wengine ambao maadili yao yamepinda. Yaani unakuta msichana yeye hana tatizo, anajitahidi, anajibana hivyo nini, kibajeti chake hicho alichonacho, na anataka kweli akaze uso kuelekea kwenye masomo yake ya faulu, lakini anakutana na mwalimu mwingine amepinda, yeye anataka amtumie ili afaulu, sio tena bidii yake na nini. Unasemaje juu ya changamoto hiyo?
Changamoto hiyo inawakuta wasichana wengi, wadada wengi pale chuoni. Lakini ukijaribu kukataliana na kila anachokitaka yule mwalimu, kwanza anaweza akakupelekea ukafeli na usiweze kuendelea tena na chuo.
Mm.
Ndo tabia walionazo wachache, lakini sijasema kwa wote, walionazo pale wale maprofesa, wakufunzi.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Na una ushauri gani?
Mimi ninachoshauri, kwanza vijana na wanafunzi wote wanavyuo wa kike kwa wa kiume wajitahidi sana kukwepana na hizo changamoto.
Mm.
Yaani jaribu kukwepana nazo. Kama utakutana labda na lecturer anakusumbua vile, kuna namna ambayo unaweza ukasaidiwa. Kama hutoweza, unaweza kuonana na uongozi. Kama uongozi utakupa shida, kuna sekta nyingi nyingi tu ambazo unaweza ukakutana nazo. Labda kuna watu ambao unaweza kukutana nao labda ukiwa chuo, ukaomba msaada, jamani nifanyeje. Lakini pia unajaribu kuwa karibu, unajaribu kujitenga mbali na huyo, labda kama ni lecturer ama labda hata walinzi, sio tu ma lecturer, hata walinzi na watu wengine tofauti.
Mm. Mm.
Kuna viongozi wa chuo, kuna marais wa chuo, kuna mawaziri, au pia na wenyewe wanakuwaga wana changamoto zao.
Na wenyewe wasumbufu.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kama watakusumbua sana, jaribu kuwaona wahusika. Kuna unatoka ngazi uliopo unaenda ngazi nyingine, ili kufikisha nini taarifa kwa vijana wa kike. Kwa vijana wa kiume, nafikiri vijana wa kiume changamoto ni chache. Nafikiri vijana wa kiume changamoto ni chache. Kwa hiyo hata vijana wa kiume wanakutana na changamoto zao, lakini
Hebu tuishie hapo kwanza kwa vijana wa kiume, alafu tuje tuendelee tuone pia vijana wa kiume ambavyo wanapata changamoto.